Msikilizaji wangu wa Light Simulizi, nikukaribishe katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii ya Mr. Bodyguard. Tega sikio lako tukaweze kujua undani wa mambo ulikwendaje huko. Naitwa Trishi, karibu sana. Lucia akiwa ndani ya chumba cha hoteli, simu yake iliita. Hello Lucia, binti yangu. Abe baba, mambo yamekuwa sio mambo huko. Yule binti hajafa. Binti gani baba? Lucia aliuliza. Yule mama yako Rahma hajafa. Sijui hata nani ameuawa, lakini anafanana na Rahma. Nini? Lucia alikurupuka alipokuwa ameketi. Ndio hivyo, hajafa. Kwa hiyo habari za kampuni sidhani. Yaani miaka inazidi kwenda hadi nahisi nitakufa nikiwa na tamaa ya kampuni jamani. Baba, unaposema Rahma hajafa, aliyekufa ni nani? Bado haijulikani, lakini kafanana na copyright na Rahma. Yaani ni pacha yake. Sasa alikuwaga wapi? Hakuna anayejua binti yangu. Ni mshangao kwa mshangao. Hapa ninavyokuambia watu tumejazana hospitali. Tumsubirie aamke atuhadithie. Kwani alikuwa wapi? Alitekwa. Baba, nakuja huko. Nitumie hela. Ndiyo binti yangu. Unajua fimbo ya mbali haiui nyoka, bora uje tu. Profesa Oeni alizidi kumjaza binti yake ili atimize tamaa yake ya kumiliki kampuni ile ambayo mara zote alitamani kuichukua kutoka kwa Aimani Suleimani. Ameamka. Kauli hiyo ilitoka kwa dokta ambaye alifanya watu watimue mbio wakimfuata na kumpiga vikumbo. Rahma aliita Mchafu kwa utaratibu baada ya kufika na kumuona. Rahma alimtizama Mchafu kama mtu asiyemfahamu. Rahma binti yangu, aliita Dr. Shania, na jicho la Rahma bado halikufanya watu waweze kulielewa. Dr. Shania alimshika na Rahma aliurusha mkono wake. Toa mkono wako mchafu katika mwili wangu. Wewe mwanamke, nilishakwambia hauwezi kuchukua nafasi ya mamangu. Dr. Shania alimshangaa na Mchafu aligundua kuna kitu hakipo sawa kwa Rahma. Mama, aliita Ranim na Rahma alimshangaa. Aliweza kumwona Freddy akiingia mlangoni na alimkimbilia huku akichomoa madripo. Wakina nani hao? Aliuliza na kuwatizama. Na babangu yuko wapi? Freddy alimtizama Rahma na kumuuliza, uko salama? Niko salama. Nafanya nini hapa? Na babangu yuko wapi? Mama, Ranimu aliita tena. Ranim, tulia. Mchafu alimtuliza mwanae kwa kumshika mkono na kumzuia kumfuata Rahma. Nini kinaendelea? Kwa nini ananiita mama? Aliuliza Rahma, na Freddy alimtizama tu huku akishindwa kuelewa anamwektia au ni vipi. Aliingia ndani Halifa baada ya kupewa maelekezo na nesi. Bro, alimfuata Mchafu na kumuuliza, imekuwaje? Mbona nasikia yule mwanamke wako amefufuka? Mchafu hakumjibu kitu, kwani bado alikuwa akimshangaa tu Rahma. Halifa aligeuka na kumtizama Rahma. He Mungu wangu, kumbe kweli. Rahma, ina maana kweli hukumbuki chochote? Chochote kama nini? Rahma aliuliza na kumtizama Dr. Shania kwa madharau. Embu samahani, naomba nikupime kidogo. Unipime nini? Rahma aliuliza na kuukopesha mkono wa dokta uliokuwa ukielekea katika mwili wake kwa kuushika. Rahma, ni salama, ungemwacha dokta akupime. Baby, kwa nini niko hapa? Baby, alishangaa Khalifa na kugeuka akimtizama kakake Mchafu. Upande wa Lucia alijiandaa vyema kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea mahali alipo Mchafu, huku akimsubiria mtu wake wa karibu ambaye alimpatia kazi ya kumuua Rahma. Kijana yule alifika na kutoa heshima. Bosi, kama ulivyoweza kuniagiza, Nimeleta vyote. Asante, na nina zawadi kwa ajili yako. Zawadi gani? Kijana yule aliuliza na kutabasamu. Lucia alimrejeshea tabasamu la uongo kisha akampiga risasi na kuweza kumuua. Na hiyo ndio zawadi ya pekee ya mtu ambaye ana tamaa kama wewe. Alichukua vitu vilivyokuwa mkononi mwa marehemu kisha akavikagua. Rahma, nadhani hii vita itanoga zaidi kama tutapigana sisi wawili pasina kutumia na watu. Naweza nikasema ni mshtuko wa ubongo tu, labda kulingana na mazingira mlioweza kumkuta ndio yaloweza kumwathiri. Dokta, lakini njaa na kumbukumbu vinahusianaje? Dr. Shani aliuliza, ambaye alionyesha hali ya kuanza kama kuchanganyikiwa. Ni kweli havihusiani. Ndio maana na mimi nikasema mazingira yale ya kufungiwa ndio yaliweza kumwathiri hadi kumfanya apoteze kumbukumbu zake. Lakini wakati tunamtoa kule ndani ya ile nyumba, aliweza kunitambua mimi, hata mtoto wake pia alimtambua. Alizungumza Mchafu ambaye alionekana kutokuelewa hizo kumbukumbu zimepotea katika mazingira gani. Ni kweli, lakini huenda ni mshtuko. Kwa nini msimpe muda kidogo? Maana anahitaji muda kidogo tu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Sio kwa sasa dokta. Kwa sasa Rahma hatakiwi kupoteza hata dakika moja, kwa sababu tupo katikati ya vita vikubwa sana vya kampuni. Watamtumia eti binti yangu. Naye Rahma alikuwa kifuani mwa Fredi huku akipapasa mkono mmoja wa Fredi. Fredi aliita na kuinua kichwa chake akimtizama. Hivi lini umerudi? Mbona mimi sina kumbukumbu zozote? Kwani nini kilinikuta? Ina maana ukumbuke hata ya kwamba ulitekwa? Nilitekwa? Nani aliyeniteka? Aliuliza kwa mshangao. Achana na hayo, cha muhimu uko salama. Fredi alimrudisha kifuani mwake na kuzidi kujifariji naye taratibu, japo alihisi kama Rahma anamchezea tu. Aliingia Dr. Shania akiwa na Mchafu. Fredi, tuongee kidogo tafadhali, aliomba Dr. Shania na kufuta machozi yake. Subiri kidogo. Alimtoa Rahma kifuani mwake na kumfuata Dr. Shania huku akimwacha Ranim na Mchafu waliokuwa mlangoni wakimtizama Rahma. Mna shida gani na mimi? Kwa nini mnaniangalia hivyo? Rahma aliuliza na kuwatizama kwa macho ya hasira. Ranim alimtizama babake na kuanza kulia. Nini kinakufanya unalia, mtoto wa kiume? Mchafu aliuliza na kuinama kisha akambeba mwanae, na alimtizama Rahma akatikisa kichwa na kuondoka zake. Ni nani hili? Mbona inanitizama vibaya hivyo? Alimtizama Mchafu na kufyonza. Fredi alianza kuita kwa sauti na sauti ile iliweza kumfikia Fredi. Nakuja mama, wewe usijali. Mimi nipo, kama kutatokea mabadiliko yoyote nitakwambia. Ngoja niende, maana Rahma kwa sasa hana mtu yeyote anayemwamini isipokuwa mimi tu. Sawa mwanangu, asante. Fredi alirudi wodini huku akipishana na Mchafu alikuwa amesimama na kuwatizama akiongea. Alimcheka tu kidharau na kuzama ndani. Dr. Shania alisikitika na kufuta machozi yake. Mchafu aliweza mfuata na kumuuliza kitu gani ameweza kuzungumza na Fredi. Mtoto wangu amepoteza kumbukumbu, kipindi kibaya sana jamani. Na kinachoniumiza mimi sio hiyo kampuni tu. Vipi kuhusu Ranim? Kweli mama anapoteza kumbukumbu hadi anamsahau mwanae? Usijali kuhusu Ranim, mimi nitaishi naye. Lakini wewe huna mke, utazidi kuishi na huyu mtoto. Mama, Ranim ni mtoto wangu, siwezi kushindwa kuishi na mtoto wangu. Nitakaa naye hadi pale Rahma kumbukumbu zake zitakapoweza kumjia. Mambo dogo. Poa, alijibu Keleni na kuinua macho yake akimtizama Halifa. Walipoonana tu walijikuta watu wakicheka. Mbona kama unaumwa? Mama yako yuko wapi? Mama yuko na babu, yeye amesema mimi nimsubiri hapa, alijibu Keleni. Mimi naitwa Halifa. Halifa alitoa mkono na kumpatia. Naitwa Keleni, alijibu Keleni na kumpatia mkono wake Halifa ambaye Alijikuta tu akivutiwa naye. Anyways, unaumwa nini? Na ugonjwa mkubwa sana, dokta alimwambia mama. Kama anataka nipone basi kuna vitu vinatakiwa vitolewe mgongoni kwa babangu nipatiwe mimi, lakini sasa babangu amekufa. Oh, maskini, Halifa alisikitika. Ndio hivyo, kwa hiyo mimi nitakufa tu nikakae na babangu mbinguni. Kwani hakuna njia nyingine hadi baba yako? Hamna, alijibu Kelini. Kama unaniamini mimi nitakutafutia dawa utatumia na kupona kabisa. Wewe ni dokta? Kelini aliuliza. Tuseme ndio. Wow, nitafurahi. Sitamwacha tena mama yangu mwenyewe, sababu analiaga sana akiniangalia. Dokta, nipe basi dawa, mimi sitaki kufa, nimwache mamangu mwenyewe. Halifa alijikuta akimtizama Kelini na kuzuia machozi yake yasitoke. Okay, mimi sio dokta, lakini ninafahamiana na madokta wengi sana. Kwa nini nisiongee na mama yako? Akikubali tu na kuitia madokta hapa, kisha watanitafutia dawa. Hela nyingi hata mama anazo, ila dokta ndio alisema mpaka babangu tu au ndugu zake, lakini ndio babangu amekufa na hana hata ndugu, alikuwa mwenyewe tu kama mimi. Ndio, lakini lazima kuna njia tu, Kelini, niamini. Aliambiwa kama atakuwa na mdogo wangu basi nayo ingesaidia, lakini ndio hivyo, hakuna hata kimoja. Keli, mama yako yuko wapi niongee naye? Mimi nimekuahidi nitakutafutia dawa. Niamini mimi nitakutafutia dawa na utapona kabisa. Tena utaishi kwa raha na mama yako, sawa eh? Kwanza Mungu hatakagi roho za watoto, anachukua roho za watu wakubwa kama sisi. Kweli? Ndiyo, ni kweli. Ngoja nikamuite mama haraka haraka. Kelini alitoka na kumfuata mama yake. Alikuwa akipokea maelekezo kutoka kwa askari mmoja juu ya mwili waliokuwa akihisi ni wa ndugu yao. Mama, mama, dokta akasema sitakufa tena, atanipa dawa, twende ukamuone. Keli, hebu tulia kwanza basi. Kwa hiyo mwili unaonesha kabisa ya kuwa ni wa plastic surgery. Mama, twende kabla yule dokta hajaondoka bwana. Hebu nenda naye, maana analeta kelele hapa. Hadi ananichanganya. Ananikeraga muda mwingine, haya twende. Alimshika mkono mwanae na kuondoka naye. Unajua dokta amesemaje? Ameniambia dawa zipo nyingi za kupona ugonjwa. Sio lazima baba awe hai, ndugu zake wala mimi kuwa na mdogo wangu. Dokta gani huyo umemwambia haya yote? Dokta mpya yule pale anaongea na simu. Amra aliyatoa macho yake kwa mwanae na kuyapeleka kwa Halifa aliyekuwa akizungumza na simu huku akiwa amempatia mgongo. Dokta gani hajavaa hata kidokta sasa? Amra aliuliza. Wewe si twende. Alimvuta mama yake hadi alipo Halifa. Dokta, mama huyu hapa. Halifa alikata simu na kugeuka akiwa na tabasamu. Naye Amra alimwandalia tabasamu ikiwa kama ni ishara ya kufahamiana kwa kuwa mwanae ameshamweleza juu ya uhitaji wake wa kutaka kumsaidia. Wote waliacha kuchekeana baada ya kufahamiana, lakini kuacha kwao kuchekeana hakuweza kumfanya Kelini achie kutabasamu kwa kuwatizama wote wawili. Ndani ya odi alikolazwa Rahma, Fredi alikuwa pembeni yake akimtizama Rahma aliyekwisha ishia usingizini. Fredi alihisi kama anamwitia na yeye aliamua kumwitia ili sasa igizo liweze kwenda sambamba. Kelini, twende. Amra alimshika mwanae mkono na kuanza naye safari. Subiri. Halifa alimshika mkono mwingine na kumzuia. Una mtoto? Wa Samia, alijibu Amra na kutoa mkono akitoka na mwanae pale haraka haraka. Sawa, ila ameniambia anaumwa. Naweza kumsaidia? Huwezi kumsaidia lolote kwa sababu wewe sio baba yake. Ni sawa, lakini kidogo nafahamiana na baadhi ya madokta ambao ni wakubwa wakubwa. Halifa, in short, sihitaji msaada wako. Halafu achia mkono wangu. Halifa aliachia mkono wa Amra, naye Amra aliamua kuondoka pale tena kwa mbio za ajabu. Sijui ana shida gani huyu, yaani ananichukia sana. Kwa nini Allah na mimi?
Alijiuliza na kubaki akisikitika tu. Hivi bro, ni kwamba ameondoka akiniacha au? Mchafu alifika hadi katika apartment walioweza kupanga akiwa na mwanae Ranim aliyekwisha pitiwa na usingizi. Alimlaza kitandani na kubaki akimpapasa nywele zake vizuri kwa kumtengeneza. Alikumbuka namna Rahma alivyoweza kumkana yeye na kumkana Ranim pia. Aliinuka na kumshika vyema Ranim huku akimvua sweta na suruali halafu akimwacha na bukta pamoja na singlet. Alitoka chumbani na kukutana na baba yake sebuleni. Hebu njoo tuongee, maana mimi umenichanganya sana ulivyokataa kumwacha huyo mtoto wa bibi yake. Anwari alijisogeza na kumfuata baba yake, yani Mr. Msechu. Hebu niambie una plani gani juu ya huyo mtoto? Sijajua, ila nisingeweza kumwacha kwa yule mama kwa sababu pia Rahma hapatani naye kwa sasa kutokana na kupoteza kwake kumbukumbu. Pia sitaki Ranim awe na kumbukumbu mbaya juu ya mama yake. Mchafu, hakuna ulichokiongea hapo nikakuelewa, au wewe unajielewa unachokiongea? Nilikuwa namaanisha Ranim atabaki hapa, mimi nitatafuta mfanyakazi wa kike, kwa hiyo ataishi naye. Mfanyakazi unamtafutia wapi? Na una uhakika gani kwamba ataishi na Ranim vyema kama ambavyo angeishi na bibi yake? Huyu mtoto tayari anajua kila kitu kuhusu silaha kama ulivyoweza kunieleza. Hivi ukimtafutia mtu ambaye atakuwa mbaya kwake, unadhani kipi kitamtokea? Baba, pointi yako ya hapo ni ipi? Nipatie niende naye Paris. Hapana. Kurudi kwa kumbukumbu za Rahma kunamtegemea huyu mtoto. Kama atakwenda mbali, basi ni sawa na kuharibu maisha ya Rahma. Mchafu, Rahma yule ni mtu mzima. Hapa tunatizama namna ya kujenga future ya mtoto. Tunaongelea future ya Ranim na sio Rahma, kwa sababu yeye future yake anaimalizia tu. Kwa upande wangu Msechu, itakuwa ngumu sana Ranim hatokaa mbali na mama yake. Na hayo ndo maamuzi yako? Babake aliuliza. Ndio. Unadhani ni sahihi? Baba, tafadhali. Sielewi, ila nahisi ninachokifanya ni sahihi. Au basi mama arudi huku anisaidie kukaa naye. Mke wangu aache kukaa na mimi, aje akae na wewe. Baba, tunafanya hivi kwa ajili ya Ranim. Kumbuka ndo ndugu yetu wa pekee, yaani mimi na wewe na yeye tu. Kama vipi basi na wewe uje huku huku, pia biashara zako hamishia huko. Mchafu, unadhani ni rahisi kuhamishia kampuni yangu huko? Ila ni rahisi wewe kukaa mbali na damu zako. Sawa baba, amua utakavyoamua. Kama kampuni ni bora kuliko maisha ya mjukuu wako Ranim, ni sawa. Mchafu, usiongee kama unamuongelesha Ranim wakati unafanya haya yote kwa ajili ya huyo mama yake. Mchafu alibaki akimtizama tu baba yake. Kuna nini? Mbona mnatizamana hivyo? Basi baba, kwa nini Halifa yeye asiende kusimamia kampuni kule? Mchafu aliuliza. Kule wapi? Kwanza kampuni gani? Mimi siendi mahali, nabaki huko huko. Halifa aliita Mchafu. Siendi mahali, kwanza hapa nilipo naona kama nimeshachanganyikiwa, eti Amra na mtoto. Mchafu aliuliza. Wa dada yake yule sijui Samia. Dada yake gani? Wakati yule mtoto anamuita Amra kabisa mama. Yaani mimi sielewi. Uelewi nini? Maana unaongea vitu ambavyo hakuna anayekuelewa hapa. Yule mtoto amefanyaje? Msechu aliuliza. Sijui ni wa kwangu, wa kwako? Mchafu aliuliza kwa kupayuka. Ah, nachanganyikiwa, ngoja kwanza. Halifa alitaka kumpita babake na babake alimvuta na kumrudisha nyuma. Hebu ongea vitu vinavyoeleweka, wacha kutuchanganya hapa, halafu unaondoka. Mzee, hata mimi sielewi, ajisemea Halifa, na Mchafu alibaki akimshangaa tu huku akimweka bao katika njia panda. Mama yenu ananichanganya kuhusu Lucia. Wewe unanichanganya na Ranim. Sijakaa vizuri. Huyu naye Lover Boy ananiambia na mtoto. Lucia gani? Mchafu aliuliza. Oh, kumbe una taarifa ya yule demu wako. Naye kafufuka bwana. Yaani huyu huku kafufuka na yule kule kafufuka. Alizungumza Halifa. Kwamba Lucia anaweza kutembea? Mchafu aliuliza. Kutembea?
Means ulikuwa unafahamu yuko hai? Msechu aliuliza, na Mchafu alibaki akimtizama tu baba yake. Mungu wangu, kwa hiyo ulimzika nani sasa huko? Halifa aliuliza kwa mshangao. Basi zilipita wiki mbili na Rahma bado hakuwa na dalili yoyote ya kurudisha kumbukumbu. Mara zote alikuwa busy tu na Fredi, wakienjoy mapenzi yao tena hadharani ofisini. Ilikuwa siku ya Jumanne, nayo ilikuwa siku ya kikao ndani ya kampuni ya Loyalty kwa ajili ya kumtambua mwekezaji mpya ndani ya kampuni hiyo. Watu walikaa kimya na utulivu mkubwa, huku wengi wakiwa na hisia za kuwa mwekezaji huyo ni mwanaume, kwani amewekeza hisa zaidi ya 5. Wakiwa wamekaa kwa utulivu na kumsubiria mwekezaji huyo, aliingia ndani Profesa Owen wa kwanza na kuomba radhi kwa kumchelewesha mwekezaji yule, kwani yeye ndiye aliweza kumleta ndani ya kampuni. Viatu vya kike ndivyo vilivyoweza kusikika nyuma yake, huku vikiwafanya watu waweke umakini na kumtizama mlangoni. Kilizama ndani kiatu cha kike kirefu kilichoweza kubeba miguu myeupe iliyokuwa na kikuku juu yake. Sketi ndefu nyeupe yenye mpasuo mdogo ulioweza kuishia katika magoti yake. Tumbo dogo lililochomekwa shati jeusi na kuning'inizwa cheni yenye rangi nyeupe juu yake. Anaitwa Madam Lu. Huyu ni mtoto wa kigogo mmoja huko Paris, na baba yake alikuwa mmiliki wa kampuni kubwa tu, hivyo anaelewa vizuri na kutambua masuala mengi kuhusu biashara. Madam Lu, karibu. Alimkaribisha Lucia Profesa Owen akiwa kama hamtambui. Asante, alijibu Lucia na macho yake yalikwenda kwenye kiti cha chairman ambaye ni Rahma. Karibu. Rahma alimkaribisha kwa bashasha na kumfuata akimpatia mkono ishara wajuane. Lucia aliutazama mkono aliweza kupewa kisha akapandisha macho yake na kumtizama Rahma aliyekuwa na bashasha la karibu mgeni. Unaonekana vizuri zaidi live kuliko kwenye picha. Nadhani nimevutiwa na wewe. Samahani, sijakuelewa. Usijali kwa sababu utanielewa vizuri mbeleni. Anyways, nimefurahi kuonana na wewe Rahma Aimani. Karibu sana katika kampuni yetu ya Loyalty. Nimekaribia, alijibu Lucia na kutoa macho yake pale kisha akapeleka kwa mama yake Dr. Shania aliyekuwa akiwatizama tu. Dr. Shania aliinuka kivivu kisha na yeye akamfuata Lucia kwa ajili ya kumkaribisha ndani ya kampuni ya Loyalty. Walipeana mikono na Dr. Shania alijihisi tofauti kidogo baada ya ngozi yake kugusana na ngozi ya binti yake Lucia aliyedhani amempoteza kwa miaka zaidi ya 15 ya nyuma. Lucia alitabasamu na Dr. Shania alitabasamu pia kinafiki tu na kutoa mkono wake kisha akarejea alipokuwa amekaa. Lucia alikaribishwa kwenye kiti alichotengewa kwa siku hiyo. Alikaa vyema kabisa na macho yake yakarudi kwa Rahma alikuwa akipanga panga baadhi ya makaratasi. Alianza kujipiga piga kifuani na kwa kuwa alihisi kiungulia, kisha akarejea kufanya kazi yake. Freddy alimtizama Lucia na aligundua Lucia yuko busy tu kumtizama Rahma. Tena alikuwa akimtizama kama mtu mwenye ugomvi naye mzito sana. Profesa Owen alimshtua mwanae kwa kumshika mkono. Unamtizama vibaya sana. Lucia aliacha kumtizama Rahma na kutizama makaratasi yake. Then tutaendelea na kikao. Lakini kabla hatujaweza kuendelea na kikao chetu, kuna jambo Dr. Shani aliniambia anahitaji kuzungumza ndani ya kikao. Na kwa kuwa yeye ni msaidizi wangu, hivyo sina budi kumpatia nafasi hiyo. Dr. Shania aliinuka na kutoa salamu. Nahitaji kujiuzuru kwa nafasi hii nilionayo. Watu wote walimshangaa, hata Rahma pia. Kwake ilikuwa surprise, kwani hakutegemea kitu kama hicho. Kwa kuwa nimeamua kujiuzuru mimi mwenyewe, sheria ndani ya kampuni hii inaniruhusu mimi kumchagua mtu ambaye atakaimu nafasi yangu pamoja na hisa nilizoweza kuwa nazo. Wote walitulia na sasa walianza kujitizama na kujiuliza hisa hizo atapatiwa nani kati yao pamoja na cheo chake. Alitoka kwenye kiti chake kisha akachukua remote na kuelekezea mahali projekta ilipo. Aliwasha na watu wote macho yao waliyapeleka kwenye skrini kubwa iliyotengenezwa na projekta. Ilikuwa picha kubwa ya Bwana Msechu, baba halisi wa Anuari pamoja na babu wa Ranim. Anaitwa Msechu. Alianza kutoa maelekezo yake Na watu waliokuwa wakimfahamu Msechu walitambua kabisa kuwa tayari wameshapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo wasahau swala la kupata kampuni ikiwa Msechu atakuwa msaidizi wa mwenyekiti wa kampuni yao. Ndambwe alimtazama Fredi kwa hasira pamoja na baba yake alikuwa katika hali ya mshangao baada tu ya kuona picha ya Msechu. Rahma alikuwa bize akitizama details za mtu ambaye amependekezwa kuwa msaidizi wake ndani ya kampuni, huku Lucia akijua kabisa kuwa ni ngumu kwake kumuumiza Rahma ukiachilia mbali kuipata kampuni ya Loyalty. Aligeuka na kumtizama babake Profesa Owen, na yeye alikuwa amedumbukia kwenye dimbwi la mawazo. Dr. Shania alimalizia kutoa details zote zinazomhusu Msechu na watu walipiga makofi kwani waliweza kuridhika naye kwa kiasi kikubwa, na watu wengi walifurahia uwepo wake ndani ya kampuni yao, kwani ni mfanyabiashara maarufu sana Paris. Karibu Bwana Msechu. Lango lilifunguliwa na alizama ndani Msechu, huku kulia kwake akiwa na mwanae mchafu. Makofi mengi alizidi na Rahma aliwatizama huku akiwa hapendi hata kumuona mchafu. Kwa kuwa watu waliweza kumkubali Msechu, basi hakuwa na kipingamizi chochote juu yake. Upande wa Halifa alikuwa na adresi ya nyumba moja na mwishowe alifika pahala pale. Aligonga geti na kutokujua kuwa lile ni apartment. Alex alikuwemo nje akiosha gari lake na Lecha, kisha akaenda kufungua geti. Macho yake aligongana na Halifa na wala haikuwa ngumu kwao kuweza kukumbukana. Alex ni nani? Alisikia sauti ya Amra akiweza kumuuliza, na kwa akili za haraka za Halifa alijua kuwa Amra sasa mumewe ni Alex. Ni mgeni wangu, wewe usijali, unaweza kwenda ndani tu, alijibu Alex. Na Halifa sasa kwa kauli hiyo tu aliweza kujithibitishia Amra ni wa Alex. Sijaipenda hiyo, ila kama nitakuona na mwanamke mwingine sasa tofauti na Amra utaumia. Halifa aliondoka naye Alex hakuwa amemuelewa kwa sekunde hizo chache. Ameongea nini huyo? Kwani Amra ndo nani? Alifungua geti na alipogeuka nyuma tu na kumwona Amra akiwa anamalizia kufanya usafi ndani kwake kwa kudeki, alihisi huenda ndo yeye. Amra aliita jina hilo kwa kubahatisha na Amra aliinuka kisha akamtizama. Samahani, ila nguo uliyoivaa kidogo iko wazi. Oh, samahani, hili shati nikiinama huwa linaacha mgongo wazi, ngoja nikabadilishe. Amra aliondoka akiamini aliloweza kuambiwa ni kweli. Okay, ndo mpenzi wako si ndio? Sawa, tutalicheza. Amra alirudi akijifunga kanga kiunoni mwake. Mami, simu inaita. Kelini alileta simu ya mama yake na Amra akaipokea. Hello doctor. Hello. Hello, sasa mama Kelini. Tumeweza kupata njia ya kumsaidia Kelini. Kweli doctor? Amra aliuliza na kuachia tabasamu mwanana. Ndiyo, sasa nadhani ni vyema kama utakuja kesho ili uweze kukamilisha taratibu za malipo. Sawa dokta, asante sana, asante dokta wangu. Usijali, alikata simu dokta. Amra alibuka na shangwe na vigelegele kisha akamkumbatia mwanaye kwa furaha na machozi mengi yakitoka. Hatimaye utakuwa sawa mwanangu. Mungu amesaidia jamani, asante Mungu wangu. Ila kama nilivyoweza kukwambia Halifa, kuna uwezekano mkubwa ukashindwa kutembea tena. Usijali kuhusu hilo dokta, ni vyema kuenjoy ukilema wangu huku mwanangu akiwa hai kuliko kufurahia uzima wa mwili wangu wakati mwanangu yuko kaburini. Sawa, maamuzi ni yako, basi utakuja usaini hapa, alizungumza dokta na kushika karatasi moja. Upande wa pili, maongezi haya yalikuwa yakiendelea. Hivyo namtambulisha kijana wangu Anuari kama mwanasheria kwa upande wangu. Habari, naitwa Anuari Msechu. Nitasimamia mambo yote ya sheria yatakayokuwa kimuhusu mteja wangu Msechu. Basi mambo yaliishia kivile na Msechu alikuwa akipongezwa na wawekezaji waliokuwa wakimfahamu kwa kuweza kupata nafasi ndani ya kampuni hiyo. Ni ujinga mtupu, alilalama Ndambwe. Lakini kosa sio langu mzee. Hata mwanasheria amesema ni ngumu mimi kuchukua kampuni kipindi hiki, kwani watu wanafahamu kabisa kuwa Rahma hana kumbukumbu. Haijalishi, haijalishi Fredi, ila kila mara unatafuta mbinu za kujitetea tu, aling'aka Farida ambaye hakuwa akimuelewa Fredi hata kidogo. Fredi, aliita Mr. Kigoe na kumtizama mwanaye. Haijalishi Rahma anaumwa au mzima, Unatakiwa uchukue kampuni kutoka kwake kisha utukabidhi. Tofauti na hivyo, Anuari atabeba kila kitu kutoka kwako. Baba, kama mwanasheria alivyoweza kusema. Sawa, na nataka nikwambie mtoto wa pili huyo aliyeko tumboni mwa Rahma, nina uhakika hata huyo sio wako. Mtoto wa pili? Nani ana mimba? Fred aliuliza, na huku Rahma alichukua majibu ya vipimo kutoka kwa dokta vilivyoweza kumuonyesha yeye ni mjamzito. Fred wangu atafurahi sana. Hatimaye sasa tunapata mtoto wetu. Rahma akiwa anaondoka alipamiana na Halifa na karatasi zile zikadondoka chini. Samahani, aliomba radhi Halifa, akaokota karatasi na kumpatia Rahma. Aliweza mtambua isipokuwa Halifa. Huyu ndugu yake na yule mchafu huyu. Halafu mbona kama anaonekana ana mawazo sana? Kwanza hayanihusu. Ngoja nimpigie simu mpenzi wangu. Hello Freddy, nina habari nzuri kwa ajili yako. Vipi uko nyumbani mpenzi wangu? Ndiyo, wewe uko wapi? Nimetoka hospitali, guess what? What? Nina mimba, alijibu Rahma na kucheka. Mimba? Aliuliza Freddy ambaye tayari alijua mchafu amemwahi kwa mara nyingine tena. Ndiyo, alijibu Rahma kwa kuchekelea. Tunakwenda kuwa baba na mama. Aren't you happy? Yaani hauko na furaha? I'm happy, alijibu Freddy na kumwambia basi njoo nyumbani, kisha akakata simu. Alipiga ukelele kama mwendo wazimu na kupasua simu yake huku akikanyaga kanyaga kwa hasira. Wakati yeye akiwa katika hali hiyo, Rahma tabasamu mwanana litawala usoni mwake, akiamini kuwa mtoto aliyeko katika tumbo lake ni mtoto wa Freddy. Naye mchafu alikuwa ndani ya ofisi akizungumza na mwanaye Ranim. Usijali, kwa hiyo unataka baba akuletee nini? Aniletee mdogo wangu mdogo. Mdogo wako mdogo? We jinga kweli. Hilo unatakiwa umwambie mama yako. Kwani mimi ndo nimekuleta duniani? Sasa mama mwenyewe hata anikumbuki. Mama gani huyo? Ranimu aliuliza. Usijali, vumilia. Si unajua mama anakupenda sana eh? Ni vile tu anaumwa. Haya, hata mimi nampenda sana. Anuari, aliita Lucia na kuzama ndani ya ofisi. Haya, uwe na siku njema. Mwa, mwa, Dad loves you. Nakupenda pia baba. Mchafu, sio kwa mara nyingine. Siwezi mruhusu Rahma akuzalie tena mtoto. Hicho kilikuwa kiapo cha Freddy. Alionekana kukorogea kitu ndani ya jagi la juisi. Karibu, mchafu aliweza kumkaribisha Lucia kama mtu ambaye ni mgeni sana kwake. Asante, alijibu Lucia huku akimtizama mchafu ambaye hakuwa na habari naye baada tu ya kumsalimia. Inavyoonekana kama uko busy, basi bora niende halafu nitarudi baadaye. Asante, alijibu mchafu pasina kumtizama tena, na Lucia alianza safari ya kuondoka, ila alipoweza kufika tu mlangoni aligeuka na kumuuliza, hivi ina maana mchafu hujafurahi kuniona? Samahani, nimekuuliza tu, hujafurahi kuniona? Mchafu alibaki akimtizama na hakusema chochote kitu. Hujafurahi si ndio? Mchafu, sijaongea na wewe kwa zaidi ya miaka 5. Halafu leo unaniona hunitizami wala hunisemeshi. Unamaanisha nini? Sikutizami wala sikusemeshi? Mchafu aliuliza na kuinua macho yake akimtizama Lucia. Mchafu, aliita Lucia na kuanza kusogeza hatua zake akimwelekea. Nadhani ulishaniaga. Lucia alisitisha hatua zake. Uwe na siku njema. Lucia aliondoka katika ofisi ya mchafu, na alipotoka mchafu alikusanya karatasi kwa hasira na kulikunja kunja. Hujui kusema samahani hata baada ya kukupa nafasi kwa mara nyingine. Bado umeshindwa kuomba samahani Lucia. Upande wa Rahma alifika nyumbani na kumfuata Freddy kisha akamkumbatia na kumbusu huku akimpatia majibu ya vipimo. Hiyo hapo ni mimba ya wiki 2. Unajua nilikuwa najihisi vibaya, nahisi kiungulia kila saa. Mara natapika tapika naamka asubuhi nimechoka. Basi nikasema ngoja tu nikapime, ndo nikaambiwa na daktari nipime mimba. Hatimaye kumbe ninayo. Freddy, tunakwenda kuita baba na mama sasa. Rahma alimtazama Freddy na aligundua sio mwenye furaha hata kidogo. Vipi, hukuwa ukihitaji mtoto? Freddy, nakumbuka ulisema unataka mtoto pindi utakaponioa, au mimi sikumbuki vizuri? Hapana, mbona kumbukumbu zako ziko vizuri tu.
Sasa mbona huna furaha? Rahma, nilisema nahitaji mtoto na wewe. Yaani mtoto awe wa mimi na wewe. Mimi na wewe? Si ndio? Au kwani hujui mtoto ni wa nani? Rahma aliuliza, na Fredi aligundua kuwa anaongea na mtu aliyepoteza kumbukumbu. Oh yes, hujui si ndio? Fredi aliuliza. Unamaanisha nini? Mbona unanichanganya? Fredi alitaka kumwambia ukweli ila aliona ndio njia pekee ya kupata sasa kampuni kwani amechoka. Namaanisha hutaki kuwa na mtoto na mimi kwa sababu mimba ya kwanza ulibeba na ikatoka hivi hivi kwa sababu ya stress za kazini. Hata hii umebeba ila nina mashaka pia itatoka. Fredi, ndio, Fredi nini? Unisikii wewe? Kila nikikwambia kwamba unapaswa ukae nyumbani na utulie ili unizalie mtoto, lakini hunielewi hata kidogo. Sasa kama ndo hivyo, mbona kauli ya mwanzo umesema kuwa huyu mtoto sio wako? Ndio, sio wangu kwa sababu mamlaka yote yapo kwako. Unajiamulia tu. Nina uhakika utang'ang'ania hiyo kampuni na mwisho mimba itatoka tena. Ila dokta hajaniambia chochote kwamba nikifanya kazi mimba itatoka. Sasa wewe si uniamini mimi? Sawa, mtoe na huyo kama yule mwingine. Na kwa kuwa huna kumbukumbu, najua hutoniamini. Na utajifanya unakwenda kuuliza tena kama ni kweli mimba ishawahi kutokaga. Fred aliondoka na kumwacha Rahma katika hali ya mshangao. Khalifa alimaliza kusaini karatasi zile kwa ajili ya kutoa uroto katika uti wake wa mgongo ili aweze kumsaidia mwanae. Khalifa akiwa pale alifungua mkono wake na kuufunga funga. Bwana Khalifa, kama utahitaji tunaweza sitisha kwa sababu ni hatari sana kwa maisha yako. Usijali kuhusu maisha yangu. Nahitaji uokoe maisha ya mtoto wangu. Sawa, kwa kuwa ni pendekezo lako, mimi sina jinsi. Alijibu dokta na kuweka kichupa cha damu sehemu husika. Leo utabaki hapa hospitalini hadi siku ya kesho utakapofika kwa ajili ya matibabu. Nahitajika kubaki muda huu? Khalifa aliuliza. Hapana, ila sio mbaya kama utakuja saa 10. Sawa, asante. Khalifa aliinuka na kutoka ndani ya chumba cha dokta. Haya mapenzi yanaua watu eti. Sasa ona kijana mdogo hivyo anakwenda kufa zake maskini. Upande wa Rahma alizama chumbani na kumkuta Fredi kitandani akiwa amejilaza na mwingi wa mawazo. Fredi, Rahma tafadhali, hebu niache bwana. Fredi aliinuka na kutoka pale kitandani. Alifika sebuleni na aliweza kuiona juisi hiyo aliyoiandaa kwa ajili ya Rahma. Fredi mume wangu, sasa jambo kama hili jamani, si jambo la kuongea na kulimaliza. Mimi sikumbuki chochote eti. Halafu kama kazi ndo ilisababisha kifo cha mtoto wetu, basi mimi nitaacha hiyo kazi. Hata mwanzo uliniambiaga hivyo hivyo, lakini haukuweza kutimiza hadi mwanangu akatoka katika tumbo lako. Na sasa unataka kurudia yale yale, lakini unajifanya kama ukumbuki hivi. Fredi, mimi sikumbuki lolote. Na sio kwamba na act, sikumbuki chochote mume wangu. Tena naumia zaidi pindi napoambiwa mambo ya nyuma. Unaumia? Hivi Rahma, unaniambia kuwa unaumia? Unaumia zaidi ya mimi ambaye napoteza watoto wangu kwa ajili ya kazi zako. Unaumia zaidi ya mimi ambaye najua kabisa huyu mtoto utamtoa siku sio nyingi. Fred, hivi nawezaje kufanya hivyo? Nawezaje jamani kumuumiza mwanangu? Kwa nini ushindwe kumuumiza kama Ranim umeweza? Ranim? Rahma aliuliza. Ndiyo Ranim, si ukumbuki chochote wewe? Means humkumbuki hata Ranim. Yule mtoto. Ndiyo, mtoto wako na mchafu. Yule kaka leo amekuwa yule kaka baada ya kukuzalisha. Ndiyo, wewe ulinicheat mimi na bodyguard wako. Yaani Rahma, ulinisaliti mimi kwa ajili ya bodyguard wako. Jamani Fredi, mbona mimi sikuelewi lakini sikumbuki chochote kweli. Lakini ikawaje nikabeba mimba yake wakati nakupenda wewe? Ikawaje Rahma? Yaani unathubutu kuniuliza ikawaje? Fredi, sikumbuki chochote mume wangu. Ni kweli hukumbuki kitu kuhusu maisha yako, lakini uko vizuri sana kwenye kampuni. Wafahamu hadi makontena yaliyoingia miaka ya shetani huko. Ila miaka 5 ya nyuma ya ulioweza kunisaliti, huna unalolifahamu, si ndio? Fred aliuliza.
Rahma alianza kulia. Ah, unalia? Ndo kawaida yako, lialia. Kwani hata uliponisaliti si uliliaga na kusema umepitiwa, kisha nikakusamehe. Na nakuona sasa unataka kunipotezea mtoto wangu mwingine. Fredi, mimi sielewi kitu jamani. Unanihukumu tu. Okay, kwa hiyo nakusingizia, sawa? Basi nenda kamuulize mtu yote kule ofisini, labda mimi natunga story maana huniamini. Hapana, sijasema kwamba sikuamini, lakini unanichanganya na unanihukumu kabisa. Sifahamu wala sina kumbukumbu yote kama nilishawahi kukusaliti eti na bodyguard. Kwa hiyo yule mtoto zile nywele za singa singa ametolea kwenye hivi vipilipili vyangu. Fredi, aliita Rahma akizidi kulia tu. Rahma, kama hiyo mimba inatoka tena kwa mara nyingine kwa ajili ya hayo masuala yenu ya kampuni, nakwambia kabisa ndoa yetu itaishia hapa. Hivyo chagua aidha kampuni au mtoto. Sasa Fredi, kampuni nitamwachia nani? Sina ninaweza kumwamini pale, nahitaji muda nipate mtu sahihi wa kumwachia. Haina haja ya kusema unahitaji muda. Kampuni niachie mimi au huniamini? Fredi aliuliza na Rahma alibaki akilia tu. Hapana, nakuamini mume wangu, ila moyo wangu bado unaniuma kwa kusaliti wewe. Usiniongelee hayo Rahma, yalishapita na mimi niliamini ni shetani tu, ila kwa sasa itabidi ukae nyumbani kwa muda mrefu. Mimi nitakuwa katika kampuni na usiwe na hofu wala shaka lolote lile. Fredi alimfuata Rahma na kumkumbatia huku akimtuliza. Rahma alijitoa na kumuuliza, Fredi, ni kweli kwamba nilikusaliti na yule mtoto ni wa kwangu? Hapana, yule alikubaka, japo sikutaka kuambia watu ya kuwa ulibakwa. Hivyo niliona ni vyema watu wahisi kama umenisaliti tu. Kwa nini hivyo? Na kwa nini asifungwe? Rahma, kumfunga ingewezekana, lakini sikutaka kukudhalilisha, maana pia ungepoteza thamani yako mbele ya jamii. Ni heri watu wakufikiria wewe kama msaliti na sio kama mwanamke aliyebakwa na kupewa mimba. Pia nilijali kuhusu bwanao, angekuwa na title gani mbele ya wenzake. Fredi, nashukuru sana kwa kuwa unanipenda na unajali kuhusu mimi. Nakupenda pia, alijibu Fredi na kumkumbatia Rahma kwa mara nyingine baada ya kujitoa kifuani kwake. Alitizama mbele ya glasi ile yenye sumu ndani yake. Aliona. Hapana, sitokupatia kwa sasa, ila nitaitumia hiyo mimba yako katika kutekeleza mambo yangu. Mr. Kigoe, enough is enough. Sasa mwanao ameweza kutudanganya. Nilitumia fedha zangu katika kumsapoti, lakini mpaka leo hajaweza kutimiza lile aliloweza kuniahidi ya kuwa atalitimiza. Ni kweli tumechoka, yani ungekuta tunapambanaga wenyewe zamani sana. Hii kampuni tungeshaimiliki na sasa hivi tungekuwa na vyeo vikubwa tu. Sijui hata nisemaje jamani, alizungumza Mr. Kigoe na kusikitika. Sasa hivi ndio hujui usemaje? Aliuliza Ndambwe. Mimi sijui jamani, yani hata mdomo wangu unakuwa mzito kufunguka. Simu ya Ndambwe iliita. Mwanao huyu. Halo, ndio. Leo. Haya. Alikata simu na watu wote walikuwa na shauku ya kutaka kujua ameambiwa nini. Ameniambia anahitaji kuonana na mimi sasa hivi, tukutane Classic Hotel. Nataka kuambia nini? Mimi nitajuaje? Na bado sijaenda. Ndambwe aliuliza na kuanza kuondoka. Ndambwe, aliita Mr. Kigoe na kumshika mkono. Tafadhali, Fredi ni mtoto wangu. Tutaonana wabaya kama utamfanya chochote kibaya. Bwana Ndambwe alitoa mkono wa Mr. Kigoe. Ndambwe, namaanisha eti kama kuna chochote kibaya kitampata mwanangu basi sitokuacha salama. Ana shida gani kwani Ranim? Mchafu aliuliza. Hana shida, naona anasema tu nataka kuongea na baba, naumwa koo. Anaumwa kweli? Mchafu aliuliza. Hamna, hembu ongea naye. Halo baba, shikamoo. Maraba, hujambo mwanangu mzuri? Baba sijambo, mimi naumwa na koo. Linaumaje mtoto wangu? Linauma kwa ndani. Linataka nini baba aliletee? Mimi nikikuona tu napona baba yangu. Alicheka Mchafu. Haya basi, muombe bibi kama ana muda kuleta ofisini. Bibi, baba akasema eti niende ofisini kwake. Ranim, aliita Mchafu. Naam, nimesema muombe bibi Kama ana muda akulete. Haya, bibi, naomba unipeleke kwa dadi. Haya, usijali mjukuu wangu, nitakupeleka. Dadi, bibi atanileta. Haya, halafu usimsumbue sumbue bibi, sawa? Haya. Upande wa Halifa alitoka chumbani kwake na begi. Unaenda wapi? Short trip, yani safari fupi ambayo hata sijui kama nitarudi nikiwa salama. Unamaanisha nini wewe? Hebu niambie unakwenda wapi? Nenda kuchepuka kidogo, alijibu Halifa na kumpatia tano Ranim ambaye aligonga naye. Wapi? Nje kidogo ya mji. Naweza nikawahi kuja au nikinogewa nisije kabisa kwa miezi kadhaa. Unakwenda kwa nani? Msechu aliuliza. Ah, baba. Alimfuata Mr. Msechu na kumpatia mkono. Msechu alimtizama kwa sababu haikuwa kawaida yake, na mwishowe Halifa aliamua kumkumbatia kabisa. Hebu toka hapa. Mimi sina hela. Toka mlini kwangu bana. Kamuombe mama yako huko. Halifa alijitoa na kujipangusa vimachozi. Uko salama? Aliuliza Msechu ambaye alihisi sio pesa Halifa anahitaji. Yap, niko salama. Pia nakwenda kwa kaka mara moja. Ba mdogo, twende wote kwa baba. Ranim alizungumza na kuinuka. Embu Ranim, subiri kidogo, nizungumze na baba yako mdogo. Mamchafu, nenda ndani na mtoto. Lakini nahitaji kujua ana shida gani mwanangu. Nenda ndani na mtoto, acha niongee naye. Ranim, twende mjukuu wangu. Haya, nawe kaa hapo. Halifa aliketi chini na kumtizama baba yake huyo wa kambo. Shida nini? Msechu aliuliza. Hakuna shida, alijibu Halifa. Na unalia? Baba, hakuna tatizo. Niongee na kakako, uende ukazungumze naye huko. Msechu aliuliza na kuchomoa simu yake. Baba, niko salama. Halo Mchafu. Embu huyu Halifa anakuja huko na Ranim. Kuna kitu atakwambia na uhakikishe anakwambia, maana analia huko. Analia? Mchafu aliuliza huku akicheka. Unacheka nini? Hamna, ila huyo atakuwa amepigwa tukio na demu huyo. Hapana, akiachwa huwa anajua kuna shida nyingine hapa. Haya basi nitazungumza naye. Poa, alijibu Msechu na kukata simu. Utakwenda kuzungumza na kaka yako sawa? Lakini baba, mimi sina shida yoyote. Sawa, ila utakwenda mwambia kaka yako hivyo. Alimalizia Msechu na kuinuka alipokaa, kisha akaenda kugonga chumbani kwa Ranim aliyekuwa akibadilishwa nguo na bibi yake. Umeongea naye? Hataki kusema kitu, nimemsakizia kwa kaka yake huko. Mwache aende akaongee naye. Sawa, Ranim, utakwenda na baba mdogo kwa baba sawa? Ndiyo bibi. Haya twende. Alimpeleka Ranim kwa Halifa na kuweza kumkabidhi. Hakikisha unamwambia kaka yako mambo yote yanayoweza kukusibu sawa? Usijali mama, alijibu Halifa kwa tabasamu nzito na kumkumbatia mamaye. Kuanzia kesho mimi nitakuwa mmiliki wa kampuni ya Loyalty. Ila nahitaji kuikana na wewe sawa, kwa sababu sitaki migogoro ndani ya kampuni pindi nitakapoweza kuingia. Bwana Ndambwe alicheka kidharau tena kidogo tu kwa kubinua mdomo wake na kubaki akimsikiliza Fred. Pindi nitakapokaimu nafasi ya Rahma, haitakuwa rahisi kwangu kukupatia cheo cha msaidizi, sababu tayari Mchafu na baba yake yuko pale. Hivyo uchague cheo unachokihitaji kwa muda kabla ya kuungana na kuwatoa hao walioingia ndani ya kampuni. Hizo taarifa za Mchafu yupo ndani ya kampuni na nikakupatia. Unajua mke wangu pamoja na baba yangu wanafanya kazi pale, hivyo haiwezi kuwa ngumu mimi kujua kila kinachoendelea. Pia nimesikia kuna mwekezaji mpya ndani ya ile kampuni, Madam Lu. Wow, ni vizuri sababu uko nje ya kampuni, lakini unajua vingi kuliko hata tulio ndani. Kwa upande wangu mimi, mpaka nikuone kama chairman wa kampuni ya Loyalty ndio niweze kuchagua nataka cheo gani. Na kingine Freddy, umeniwahi tu, lakini leo nilikuja kutimiza ahadi yangu ya kukuua. Sema kwa kuwa umesema kesho, basi kesho sio mbali. Mbona itafika tu. Aliinuka Bwana Ndambwe na kuhifadhi silaha yake kiunoni mwake. Kumbuka umesema kesho. Sasa kesho ikipita, nadhani muda kama huu baba yako atakuwa akifuta machozi kwenye leso yake. Usijali kuhusu hilo Bwana Ndambwe.
Kila kitu kitakuwa sawa. Ndambwe aliondoka akiwa na mashaka kama kweli Freddy ataweza kupata hiyo kampuni, kwani ameshaongelea hilo swala mara zote huwa halitimii. Umeonana na Mchafu? Profesa Oeni aliuliza. Ndio, ana akti kama hanifahamu, na hii ni kwa sababu ya Rahma. Hii yote Rahma ndo chanzo. Rahma? Aliuliza babake ambaye hakuelewa Rahma sasa hapo amesababisha nini. Ndio, ni Rahma. Kama Rahma asingeweza kutokea katika maisha ya Mchafu, basi Mchafu asinge akti kama anifahamu mimi. Alijibu Lucy, na babake aliguna tu, kwani hata yeye alijua mwanae anachokisema sio sahihi kabisa. Upande wa Rahma akiwa yupo kitandani kwake na mkononi mwake akiwa ameshika simu, alipiga na kumpigia sekretari wake. Kesho saa 4 asubuhi kutakuwa na kikao wa taarifa wawekezaji wote. Sawa, ajenda ya kikao utambulisho wa CEO mpya ndani ya kampuni. Eh? Alishangaa sekretari, na Rahma alikata simu yake. Alishika tumbo lake. Nahitaji kukulinda, hivyo sina budi kutoa kampuni kwa ajili ya usalama wako. Alivuta picha ya Ranim na kuitizama. Msamehe mama yako, lakini nadhani utakuwa salama zaidi pindi utakapokuwa mikononi mwa baba yako. Nisingeweza kukurudisha tena kwangu, kwani kungekuwa na ugomvi mkubwa baina ya baba yako na huyo aliyeweza kukulea. Nimefanya hivi ili kuepusha marumbano baina yao ambayo yangeweza kukuathiri wewe. Ranim, msamehe mama yako. Rahma alilia kwa uchungu huku akiikumbatia picha ya mwanae Ranim. Baba, aliita Ranim na kumfuata babake kwa kumkimbilia. Ofisi nzima iligeuka ikishangaa tukio lile, kwani sio watu wengi ndani ya ofisi ile iliweza kujua kuwa Ranim ni mtoto wa Mchafu na Rahma. Naye Lucia aliweza kuliona tukio lile. Wow, umemisi baba yako eh? Mchafu aliuliza na kumbusu mwanae shavuni. Eh, mimi sijakuona kuanzia juzi. Baba alikuwa busy kidogo, nilikuwa nakuja usiku na lala na wewe, alafu naondoka asubuhi sana. Nilikuwa naogopa kukusumbua mtoto wangu. Haya, mimi nimekuja mwenyewe kukusumbua. Wow, nimefurahi, alijibu Mchafu na kumtizama mdogo wake Halifa ambaye alionekana amedhamia kwenye mawazo mazito. Hebu twende. Akiwa anageuka kwa ajili ya kuondoka na mwanae, kofia iliweza kudondoka chini kutoka kichwani mwa Ranim. Na hapo sasa watu hawakuhitaji uthibitisho mwingine wa kuthibitisha kuwa Ranim ni mtoto wa Mchafu. Lucia alisogeza hatua zake mbele na kumfikia Mchafu ambaye aliinama na kuokota kofia ya mwanae. Una mtoto? Lucia aliuliza, na Mchafu hakumjibu kitu zaidi ya kuzama ndani ya ofisi yake na mwanae. Wewe umeona zile nywele? Mfanyakazi mmoja aliuliza, akimuuliza sekretari ambaye kwa siku hiyo alihisi anaona na kusikia vitu ambavyo havielewi. Basi itakuwa labda yeye ndo anakuwa CEO mpya. Nini? Madam Rahma kapiga simu na kusema kesho kutakuwa na kikao na ajenda ni uteuzi wa CEO mpya. Acha utani eh? Upande wa pili, Mchafu alipiga simu ya mezani na kuagiza kahawa mbili pamoja na juisi moja. Aliketi pamoja na mwanae. Wow, umekuwa mzito. Bibi anakulisha nini? Nakulaga mayai kila siku asubuhi na juisi. Mimi hata bibi yako anipagi hivyo, alijibu Mchafu na Ranimu alicheka. Dakika hizo hizo aliingia ndani sekretari na kuleta vile ambavyo aliagizwa. Aliwagawia na kuondoka zake. Kwa hiyo hii ndio ofisi yako? Hapana, hii ya kwangu na baba, kwa sababu baba ndo ana nafasi katika kampuni hii. Hivyo yeye tu ndo mwenye ofisi. Kwa hiyo mna share? Halifa aliuliza. Ndio. Una shida gani wewe? Mchafu aliuliza. Halifa alihema kidogo. Mchafu alitoa simu yake mfukoni, kisha akatoa earphones na kuweka masikioni mwa Ranimu huku akimkabidhi simu. Nicheze game? Ranimu aliuliza kwa furaha. Yap, cheza hapa. Alimbeba na kumpeleka sehemu nyingine kisha akarudi. Kelini ni mtoto wangu. Kelini ni nani? Ngoja kwanza, una mtoto? Ndiyo, yule mtoto wa kiume wa Mraa ni mtoto wangu na anaumwa. Subiri kwanza, usiongee vitu vingi vya kuchanganya kwa wakati mmoja. Kelini, kwanza tuongelee kuhusu kwa mtoto wako. Ile siku tukiwa pale hospitali, alikaa pembeni yangu na katika shingo yake ana vidude vitatu kama hivi vyangu hapa. Halafu Mchafu aliuliza, Aliniambia anaumwa na nilimwambia nitamsaidia, hivyo aniitie mama yake. Na ndipo alipokuja Amra, aliponiona tu niko na yule mtoto basi alipaniki sana. Ehe. Nilijikuta nimeingiwa na roho ya huruma. Hivyo basi nilianza kumfuatilia kwa makini na ndipo nilipogundua Kelini ni mtoto wangu. Uligunduaje? Nilifuatilia vipimo vyake hospitali na baada ya kuona majibu ya vipimo vyake hapakuwa na shaka ni wa kwangu. Yaani ni mwanangu. Anaumwa nini? Mchafu aliuliza. Na Ranimu alimfuata. Baba, imetoka. Alimtengenezea na kumpatia simu. Nimeambiwa ni ugonjwa ambao hatuishi zaidi ya miezi 3 kama atakosa matibabu. Kwani kitu gani kinahitajika? Uroto uliopo katika spinal cord yangu, ndugu yangu yoyote au nduguye na Kelini. Na hii ndo nimejua sababu gani Amra alikuja kulala na mimi na baada ya hapo akaniwekea block kila mahali. Hakulala na mimi sababu alikuwa na mapenzi juu yangu, hapana. Alilala na mimi sababu alihitaji kumsaidia Kelini. Sawa, then kuna uhatari gani juu yako? Naweza nikapata koma kwa muda mrefu au muda mfupi tu nikapona, au nikapata ukilema kwa sababu mimi pia uroto wangu ni dhaifu, yani fluid zangu ni dhaifu. Kwa nini msizae tena? Bro, miezi 3 tu ndo Kelini anaweza ishi. At least tungekuwa tumeshia baba, huenda na mimi ningeenda kufanya vipimo. Lakini ndio hivyo, tumeshia mama tu. Au nikajaribu kupima, huenda fluid zangu zikawa imara. Hapana, usijali bro. Hili ni langu. Inabidi nilibebe mwenyewe. Pia wewe sasa hivi una jukumu dhidi ya Ranim. Siwezi kumnyang'anya Ranim baba. Baba tena, alizungumza Ranim na kumpatia simu. Unaona, sitaki kufanya Ranim ashinde kwa kupata pindi anapokutaka kwa sababu hana uwezo wa kumpata mama yake kwa sasa. Ni sawa, ila una riski sana maisha yako. Naogopa kukwambia uache kufanya hicho unachotaka kukifanya, sababu nahisi nitakuwa na jukumu la Kelini, lakini pia nitakuwa sikutendei haki. Ila nahofia pia kuhusu mama. Unajua ameshampoteza baba yako, itakuwa vigumu kwake akikupoteza tena na wewe. Bro, lazima nifanye hivi kwa ajili ya mwanangu Kelini. Najua, alijibu Mchafu na kupeleka macho yake kwa Ranim. Hata ingekuwa kwa Ranim, lazima ningefanya hivyo hivyo na kuombea upone tu. Mchafu alimshika ndugu ya bega. Yule mtoto ni wa Mchafu, si ndio? Kwani si nilikwambiaga? Hapana, sikuwahi kuamini hadi leo. Nimemuona ndo nimeamini. Unajua mara zote nilijua unaniambia uongo ili nipate hasira na kuichukua kampuni. Sikuwahi kudhani ni kweli hata mara moja, alilalama Lucia. Hukuwahi kudhani ni kweli? Babake aliuliza na kumshangaa. Yaani hadi picha uliona halafu unasema hujawahi kuamini. He, Lucia, hebu acha ujinga basi. Namchukia Rahma, namchukia. Anawezaje kuzaa mtoto kabla yangu? Hapana, huyu mtoto inabidi afe. Mchafu anatakiwa awe baba wa mtoto wangu. Haiwezekani awe baba wa mtoto wa mwanamke mwingine. Lucia, hebu focus kwa kilichoweza kukuleta hapa. Usinipe wakati mgumu. Hapa hujafuata mapenzi, umefuata mambo ya kampuni. Heri nikose hiyo kampuni, lakini sio mapenzi. Kumbuka kampuni ni ndoto zako na sio zangu. Ulinitenga mbali na mamangu kwa ajili ya tamaa ya mali za wenzako. Lucia, ndio. Kwani wakati wanaume wenzako wanatafuta mali, wewe ulikuwa wapi? Profesa Owen alibaki akimtizama kwa hasira tu mwanae. Mimi nitapambania mapenzi yangu. Hiyo ndoto yako ya kampuni nitaifanya baada ya kutimia kwa ndoto zangu, kama nitakuwa na muda. Ah, umeshaanza kuwa na kiburi sasa baada ya kuponea chupuchupu kifo, si ndio? Sawa, hebu tuone kama Mchafu ataweza kukukubali baada ya kugundua wewe ulikuwa naye kwa ajili ya pesa tu. Tena wewe ndio ulisababisha mama yake ajali na akakaa kwenye wheelchair zaidi ya miaka 6 ili tu uwe karibu naye. Lakini wewe ndio ulinipa wazo hilo ili niweze kuwa karibu na Mchafu, nimuumize mama yake kisha nijifanye na mtibu. Lucia, chaguo ni lako, aidha tukose wote au tupate wote. Profesa Owen aliondoka na kumwacha binti yake akiwa ni mwenye hasira juu yake. Unanitishia mimi, we kizee? Subiri nione kama ukiwa maiti utaweza kuzungumza kitu chochote. Mchafu na mwanae pamoja na Halifa walitoka nje ya ofisi baada ya kumaliza maongezi yao. Dadi, Ndo naondoka sasa hivi hivi. Ah, au unabaki? Tunamsindikiza ba mdogo anaondoka zake. Ah, haya. Alijibu Ranim na kutabasamu. Au uende naye? Ah, mimi nabaki baki kwanza, hata sijamuona mama. Mchafu alimtizama mwanae na kutabasamu tu. Okay, usijali, lakini unakumbuka tulivyoongea? Nakumbuka, sinamuona tu hata simsogelei. Si umesema anaumwa, nikimsogelea tu na mimi nitaumwa kama yeye, halafu nitakusahau wewe na kila mtu kabisa. Halifa alimtizama Ranim na kucheka kwa kutikisa kichwa. Da, haya bwana. Wakiwa wanapita kuelekea nje, Mchafu aliweza kuona taarifa kikao cha kesho kupitia bodi inayopitisha matangazo ya kampuni yao. Alisimama na kuhitaji kusoma vizuri ili aweze kuelewa. CEO mpya? Hivi Rahma ana akili kweli au ni serious kwamba kapoteza kumbukumbu na sasa Freddy anamtumia? Bro vipi? Halifa aliuliza. Hamna, alitoka nje na kumsindikiza Halifa aliyepanda taksi na kijana mmoja ambaye Mchafu aliweza kumteua aende naye ili iwe rahisi yeye kupata mtu wa kumpeleka pindi atakapotaka kwenda. Alirudi ndani na mwanae na bado alikuwa anajiuliza swali kama kweli Rahma kapoteza kumbukumbu au ni makusudi tu anafanyia mambo ya ajabu. Ranim, mamdogo amekuletea chocolate. Vipi, utapenda kula? Lucy alileta chocolate na Ranimu alibaki akimtizama kwa kumshangaa. Pokea tu, ni salama. Ranimu alimtizama baba yake na mwishowe alipokea ile chocolate. Asante. Then ungependa kwenda kucheza na mama mdogo? Lucy aliuliza tena. Alikuwa akiutafuta ukaribu na Ranimu. Ranimu alimtizama baba yake kwa mara nyingine. Hapana, labda siku nyingine. Alikataza mazoea hayo Mchafu na kuondoka na mwanae. Pumbavu wewe. Ina maana hataki mimi niwe na ukaribu na mtoto wake. Sasa kwani nitamfanya nini? Mimi sinataka tu niwe mama yake mdogo, au kuna kosa hapo? Amra akiwa ndani kwake ghafla tu alihisi kichefuchefu. Yaani mimi jamani, ni kila maharage natapika mpaka basi. Alijipiga piga kifuani. Mami, nini shida? Kelini aliuliza. Hamna shida mwanangu, vipi? Mbona umeamka? Sisi hata kulala, nasikia furaha sana baada ya kujua kuwa nitapona kabisa. Sijali mwanangu, unajua Mungu huleta mtu kwa wakati sahihi. Na sasa ni wakati wako, hivyo lazima ung'are. Keleni alimkumbatia mamake. Wakati akimkumbatia na kuegemeza kichwa chake tumboni kwa mamake kama mtu anayesikilizia ni kitu gani kipo huko tumboni, Amra alijishtukia kidogo na kuanza kuhesabu vidole vyake. Mungu wangu. Aliziba mdomo wake, maana hesabu haziendi. Si mnaelewa tena mabinti wenzangu. Kuna namna kama kuna mahali ulipita pita alafu ndo hivyo hukupita salama. Hesabu zinachanganya sana. Yaani utahesabu vidole mpaka utahisi havitoshi. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya Mr. Bodyguard. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya 8 ya simulizi hii yetu nzuri, kisa chetu kizuri, hadithi yetu nzuri hii ambayo ina mafunzo kweli kweli. Asante kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kumchagua binti Trishi, asante kwa kumchagua binti wa Malavi Davi. Love you so much.